Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kutokea hapa Voice Kitaa TV, na nikukumbushe tu hapa ndio nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa zote za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi na pia kwa kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, maana yake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi bado zitakufikia. Sasa bwana, ninayo taarifa ambayo imenifikia kutokea kwenye vyanzo mbalimbali. Unajua wiki hii kutakuwa na mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba, mchezo wa mzunguko wa pili. Timu hizi zinaenda kuweza kukutana na mchezo wa kwanza walitoka sare. Kwa hiyo bado hajapatikana mbabe kwa msimu huu wa 2021. Luc Eymael ambaye aliwahi kuweza kukinoa kikosi cha Yanga anasema kuwa ikiwa timu hiyo itafungwa na Simba kwenye mchezo wa ligi kuu bara utakaopigwa siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 5, basi habari ya kutoa taji la ligi kuu bara inaweza kuwa ndo imeishia hapo, yani ndo itakuwa ndo basi tena. Eymael ambaye amenukuliwa na gazeti la Champion Jumamosi anasema kuwa sasa hivi yuko Ubelgiji na kusema kuwa amekuwa akifuatilia pia ligi ya Tanzania kwa ukaribu na anatambua kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Yanga utatoa picha ya ubingwa. Yeye ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa. Namnukuu hapa, anasema hivi: najua kwamba Yanga watacheza na Simba mchezo wao ujao wa ligi, na ikitokea wakifungwa basi safari yao ya kutoa ubingwa msimu itakuwa ngumu, kwa kuwa kama Simba watashinda mechi zao ambazo wapo nazo mkononi, itakuwa ni fursa kwao kuweza kushinda taji hilo. Nimeifundisha Yanga na ninaijua namna ilivyo. Kwangu bado ninahesabu mafanikio makubwa ambayo niliweza kufanya ni kuitoa timu kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya pili, pia kuifunga Simba baada ya muda wa miaka 5. Ndiyo kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Luc Eymael. Sasa wakati Luc Eymael akinukuliwa na kusema kwamba kama Yanga watashindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, basi huenda ndio safari ya ubingwa ikawa imeishia hapo. Yanga kwa upande wao ikiwa ni pamoja na wachezaji ni pamoja na kiungo mshambuliaji Carlos Fernandez Carlinhos ameweka wazi na kusema kwamba yeye hahofii pia, wao hawaihofii Simba pia, na amesema kwamba anawataka kwa hamu sana Simba na anaisubiria Simba sana kwa hamu. Carlos Fernandez ambaye alitolewa uwanjani akibebwa na Machela dakika 64 baada ya kuumia katika mchezo wa hatua ya 16 bora kwenye kombe la shirikisho la Azam, ambapo Yanga ilishinda bao 1 na kutinga hatua ya robo finali walivyokuwa wakicheza kule mkoani Rukwa. Carlinhos anatarajiwa kuwepo uwanjani ikiwa ni mchezo wa ligi kuu bara utakaochezwa katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo hizo kwanza ni taarifa njema kwamba Carlinhos atakuwa amekwisha kurejea, na taarifa za Yanga zinasema kwamba hakupata majeraha makubwa ya kumfanya kutocheza mechi yao na Simba. Hivyo mwenyewe amesema kuwa yuko fiti na anaitaka namba yake kuivaa Simba. Anasema Carlinhos hakupata majeraha makubwa kama wengi wanavyodhani. Kwa hiyo Yanga wao wamejipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi na wanatamba, ila nimekufahamisha kuhusiana na kile ambacho amekizungumza bwana Luc Eymael. Na sasa hivi ni vijembe tu, ama kila mmoja anatuma ujumbe kwa mwenzake kuelekea siku hiyo ya mchezo, na siku zinaendelea kuweza kuhesabiwa. Na tumesikia mtu kama pia Ntibanzonkiza ameeleza kwamba lengo lao na nia yao. Anasema sifuatilii mechi za wapinzani wangu hao, mimi sijui, ila kikubwa ambacho tunaangalia ni mechi zetu na kuona kwamba tutapata matokeo, hakuna jambo lingine. Kuhusu kucheza mimi sina wasiwasi pale ambapo ninapata nafasi, hivyo ni swala la kusubiri na kuona kwamba itakuwaje. Yaani Yanga wamejipanga, Simba pia wamejipanga kwa ajili ya mchezo huo wa siku hiyo ya tarehe 8. Na huku pia wakiwemo wachezaji wa zamani, mtu kama Bakari Malima anasema kuwa pia ikiwa Simba watadharau wapinzani wao tarehe 8 watafungwa na kupoteza alama 3 mazima. Simba inayonolewa chini ya Didier Gomes pia itakutana na Yanga chini ya Nasreddine Nabi. Malima anasema mchezo huo utakuwa mgumu, kila timu inahitaji pointi 3, hivyo wengi wanaipa matumaini Simba, lakini mpira una matokeo ya kushangaza. Ikiwa Simba wataingia kwa kujiamini kupita kiasi na kusahau kwamba Yanga nao wanahitaji pointi 3, itakuwa rahisi kwao kufungwa na kupoteza pointi 3. Kikubwa kwa timu zote mbili ni kuwa na nidhamu na kucheza kwa kuamini kwamba hata wapinzani wao wanahitaji alama 3. Yaani hicho ndio cha muhimu. Kila mmoja anazihitaji hizo alama 3. Kwa maana kuelekea hiyo tarehe 8 tunajaribu kuweza kuangazia sehemu tofauti tofauti, kipi ambacho watu wanakizungumza, kipi ambacho kinaendelea, watu wana mtazamo gani timu hizi zinapoenda kuweza kukutana. Na nimekuambia kwamba vilabu hivi, yani hata ikitokea labda kimoja ni kibovu kwa msimu fulani, haiwezi kushusha hadhi ya mchezo wenyewe. Hadhi ya mchezo inabaki vile vile, ushindani unabaki vile vile, tambo zinabaki pale pale, watu ambao hata wanakuaga hawana timu siku hiyo wanapata timu. Kwa hiyo huu mchezo ni mchezo mkubwa sana, na inatajwa ni dabi kama ya 8 kama sio ya 9, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri kwa Afrika, dabi ya Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo ni mchezo mkubwa sana na timu kubwa sana zinapoenda kuweza kukutana. Big up sana kwa Lima Biba, Lima Biba. Big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Halafu asante na big up sana kwa Zamhati Juma, Zamhat Juma, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Halafu big up sana kwa Samueli Mlio, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa hizi. Vitalisi Makiao, big up sana pia kwako. Alafu nitoe big up kwa Eliza Yanga kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Eliza Yanga, Rahel Bujuli pia big up sana kwako, I see you, na wengine wengi tu wana nafasi pia kuweza kuyaacha maoni yao na kukaribisha pia jiunge kwa kusubscribe. Ukishafanya hivyo, taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakufikia kwa urahisi zaidi. Nikutakia wakati mwema baadaye.